Hello guys, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class. Na leo nataka nikuelekeze namna ya kutafuta matokeo au ya kutengeneza matokeo ya wanafunzi kwa kutumia Microsoft Excel spreadsheet. Kama unavyoona, hayo ni matokeo ambayo tayari yameshaandaliwa. Kwa hiyo mimi nitaanza mwanzo namna gani ya kuweza kuelekeza wewe, naamini kama unaweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo kwanza hapa nitafuta haya au nitaondosha haya matokeo yote hapa. Nitaondosha matokeo. Hizi ni student name. Hizi hapa ni student name kama unavyoona hapa. Hizi ni index number, hizi ni genders na hizi ni subjects. Haya ni masomo ambayo unayoona hapa. Kwa hiyo mimi nitaanza hapa katika total. So nitakuelekeza namna ya kutafuta total. Nitakuelekeza namna ya kutafuta total hapa. Utaweka equal sign, alama sawa sawa, and then utaandika neno sum and summations. Utaandika sum, sorry, sum, kisha uta open bracket. Baada ya ku open bracket uta click somo la mwanzo, yani English hapa marks zake. Uta click E67, yani D3. D3 ni column ya D, row nambari 3. Kwa uta click hapa D3, kisha utaweka hizi dot mbili, yani up to kutoka D3 mpaka H3, yani kutoka hapa mpaka hapa. Kisha uta close bracket, utafunga bracket, baadaye uta press enter. Kwa baada ya ku press enter hapa total itakaa, utaletewa total hapa, yani total max 67 jumlisha na hii jumlisha na hii jumlisha na hii na hii hapa, kwa utapata 253. Sasa jinsi ya kuwatafuta hao wengine, uta click kisha hii pointer utamweka hapa, hii fill handle uta drag, yani utavuta chini, utavuta chini hivi mouse yako hii mpaka mwisho hapa, utavuta chini. Kwa hiyo kila mmoja hapa atawekewa marks zake. Sawa? Hizi ni total marks za kila mwanafunzi. Ukibadilisha somo, ukibadilisha marks katika somo pia na total itaweza kubadilika. Kwa mfano mimi nitafuta hapa katika kemia, tafuta hapa nitaweka 32. Kwa hiyo ukiklik pembeni kidogo utakuta marks zimechange. Au hapa 21 nitafuta tafuta hapo 21 hii nitaweka 55. Kwa hiyo ukiklik pembeni marks pia itaweza kubadilika kama unavyoona. Sasa hivi naenda kuelekeza namna ya kutafuta average. Namna ya kutafuta average hapa nitaweka equal sign, kisha nitaandika neno average, average, nita open bracket, nita close bracket, kisha nita click hapa D3, D3 up to mpaka is dot mbili mpaka H3, kisha uta close bracket. Baada ya close bracket utapata hii 39. Kwa hiyo hii ndio average ya masomo yote haya. Uta click hapa kisha uta drag, pia utatafuta kwa kutumia fill handle utaleta chini. Kwa hiyo ni namna ya kutafuta average, sio? Yes. So now nitaenda kuelekeza namna ya kutafuta remarks. Hapa nazungumzia pass or fail, yani nani ka pass, nani ka fail, au nani kapata excellent, nani good, nani very good, nani poor. Kwa hiyo hapa nitakuelekeza namna ya kuweka remarks. Sasa hapo utaweka equal sign, equal sign if, ikiwa au mfano kama, uta open bracket, uta open bracket. Sasa remarks utatafuta kupitia average au kupitia total, kwa inategemea wapi unataka kutafutia hayo matokeo. So kwa mfano mimi nitaangalia katika average. Kwa hiyo if, fungua bracket, hapa J3 is greater than or equal 50, yani kuanzia average 50 kwenda juu, comma, greater than or equal 50, comma, inverted comma, kisha nitaweka neno pass. Maana yake ni kwamba yeyote ambaye atapata average kwa 50 kwenda juu, inverted comma, comma. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote ambaye atapata kuanzia 50 kwenda juu average yake itafikia hiyo, yeye atapass. If, fungua tena bracket hapa hapa katika J3, yani column ya J row nambari 3, lesser than or equal 50, yani kuanzia ikiwa atashuka chini ya 50 itakuwa chini ya 50 average yake, comma, inverted comma, inverted comma, huyo mwanafunzi atafail, inverted comma, kisha utaweka comma. Sasa mwanafunzi yote ambaye average yake itaanzia 50 kwenda juu, huyo mwanafunzi atapasi. Lakini pia tumeweka angalizo hapa, mwongozo kama mwanafunzi yote ambaye atapata average chini ya 50, manake lesser than or equal 50 atafail. Kisha uta count the number of bracket, yani utahesabu bracket ambazo umezifungua 1 2 1 2. Kwa hiyo na wewe uta close two brackets, uta close bracket mbili and then uta press enter. Kwa hapa, yes, utaona wanafunzi waliopasi na waliofeli. Ambaye hakufikisha average ya 50, maana yake atafeli huyo mwanafunzi. Kwa hiyo utatumia fill handle kwa ajili ya kuvuta chini mpaka hapa. Hao wanafunzi ambao wamefeli nitaweka alama nyekundu, na click mara moja, kisha nitatumia control kwenye keyboard kwa ajili ya kufanya selection wanafunzi ambao wamefeli. Yes. Hapa, sorry, huyu hapa kafe. Yes. Alafu nitachagua color hapa katika font color hapa. Yes. Hii ni idadi au list ya wanafunzi waliofeli. Sasa hawa wengine nitawa highlight, control, nitakuwa na select kama hivi kwa ajili na wao kubadilisha color. Yes. Alafu nitaingia katika font color kwa ajili ya kuchange hiyo color hapa. Nakuelekeza hapa namna ya kuchange color katika nani yako. So hapo itakuwa umeelewa namna ya kutafuta remarks, yani nani kapasi, nani kafeli. Hapa pia naweza nikuelekeza kutafuta rank, yani position, nani mwanafunzi wa kwanza, nani wa mwisho kupitia hizi marks za average. Kwa jinsi ya kutafuta average tumeona, jinsi ya kutafuta total tumeona, na jinsi ya kutafuta remarks tumeona hapo. Sasa nakuelekeza hapa. Kwanza nitaenda kusave, save. Sasa remarks utaweka hapa